Posti inayotrendi kwa sasa ni baadhi ya mashabiki kutaka kuchonganisha penzi la Diamond na penzi la Wema Sepetu, kwa sababu tayari taarifa zimeshaweza kutoka na zimeshaweza kuonekana kwamba Wema na Whozu penzi lao tayari haliko katika furaha na tayari limeweza kuvunjika. Na pia nikukumbusha zaidi kwa Diamond na Zuchu, pia na wao walikuwa kwenye changamoto ya ugomvi. Hivyo kuna baadhi ya watu na baadhi ya wasanii na wale wa Mbeya kama kina Juma Lokole, Mwijaku pamoja na Baba Levo wamekuwa wakijaribu kuwachonganisha Diamond na Wema Sepetu kwamba ifike hatua kama kutakuwa na uwezekano basi wawili hawa ni bora waoane, Diamond pamoja na Wema, licha kwamba kwa sasa kila mmoja penzi lake lipo kwenye hatima mbaya. Yaani kwa Wema na Whozu bado hawako sawa, Diamond na Zuchu pia wao hawako sawa. Kwa hiyo kilichobakia ni kwa kila mmoja kufanya maamuzi ya kumwacha mwenzie ili mradi hawa wawili waweze kupatana na waingie kwenye ndoa. Hakuna kapo itakayokumbukwa zaidi kama kapo ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa wasanii wengi sana na hata mashabiki wengi sana wamekuwa wakifuatilia na wakitamani sana kumwona Wema na Diamond Platnumz wanakuwa pamoja, kutokana pia kwa sasa hivi kiuhalisia wasanii ambao wamekuwa wakiangaliwa zaidi na kutazamwa na kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii, basi kwa wadada ni Wema Sepetu na kwa wakaka ni Diamond Platnumz. Ndio maana inafikia hatua kwamba wawili hawa wamekuwa na nyota kali. Hivyo kama inatokea wawili hawa wanakubaliana kuingia kwenye ndoa, basi hakuna ndoa itakayokuwa bonge la hiti kwa Tanzania kama ya Wema na Diamond Platnumz. Na ndio maana mpaka sasa hivi hakuna kapo iliyowahi kutrendi kwa penzi la Tanzania kati ya Wema na Diamond Platnumz. Hawa ndo waliovunja rekodi, na bila shaka licha kwamba Nandy na Billnass wamekuwa na wao wakifata nyayo za penzi kuhiti kama Diamond na Wema, lakini naweza nikasema kabisa kwamba hata kama Diamond na Wema hawajaoana, lakini penzi lao liliweza kuhiti kwa ukubwa sana katika Tanzania. Hivyo nafikiri ni wakati ambao tunasubiri kuweza kuona kwamba je, itakuwa kweli Diamond anaweza akamwacha Zuchu, na je, Wema na Whozu wataachana kweli bila ya kurudiana, ili mradi hiki kinachoendelea kutengenezwa, kwa sababu sasa hivi Mwijaku, Baba Levo na Juma Lokole wapo kwenye kampeni ya kutengeneza Wema na Diamond waweze kuoana na waweze kurudiana, licha kwamba itakuwa ni vigumu. Walijaribu kwa Harmonize na Kajala lakini ikashindikana. Sasa wapo kwa Diamond na Wema. Je, itawezekana kwa Wema na Diamond kuweza kurudiana na kuingia kwenye mfumo wa ndoa? I believe ni swala ambalo gumu, licha kwamba kila kitu kinawezekana, lakini kwa hatua waliofikia Zuchu na Diamond ni hatua ambayo haiwezi kuwa rahisi kwa Diamond na Zuchu kuachana, na hata kwa Wema na Whozu kwa hatua walioweza kufikia ni hatua ambayo haiwezi kuwa rahisi wao kuachana. Kwa hiyo it's all about time kwa Wema na Diamond, licha kwamba kwa sasa hivi Wema yupo kwenye kipindi kigumu sana cha maumivu baada ya kuonekana Whozu ameshaanza kuleta ma seteplede ambayo yameonekana yakimkela dada yetu Wema, ambapo pia kwa upande mwingine Diamond na Zuchu, Zuchu ameonekana kukerwa na matendo ya Diamond. Kwa hiyo tunasubiria kuona mkasa na mkanda unavyoendelea. Tukutane kwenye comment.